Naam, katika siasa ni kwamba imebainika kwamba maslahi ya kibinafsi ya siasa za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ndio sababu kuu ya chama cha ODM kutaka kugawa maeneo ya chama cha ODM katika mazungumzo yao kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wachanganuzi wa kisiasa wameitaja hatua hiyo kama mbinu inayotumiwa na wanasiasa ambao wamezoea kuning'inia kwenye ushawishi wa wanasiasa wakuu ili kushinda uchaguzi. Kama Winfrey Owino anavyoripoti, wataalamu wanaonya kwamba ingawa kugawa maeneo ni mkakati unaotumiwa na miungano ya kisiasa kushinda, inaharibu pia demokrasia katika vyama mbalimbali.
Ndio tunasema Kenya.
Vyama vya UDA na ODM vimetofautiana kuhusu suala la kugawa maeneo katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama sehemu ya mazungumzo yao ya muungano mpana. ODM inataka mpango huu utekelezwe ili kulinda ngome zake za kisiasa, ikisema kuwa kutoa wagombea kutoka vyama vyote viwili katika maeneo sawa kunahatarisha kugawanyika kwa kura na kupoteza viti vya bungeni. Wachanganuzi wanasema mpango huo ni mkakati wa kushinda uchaguzi na kupata nafasi nyingi za bunge ambao unaweza kusababisha uchaguzi wa uongozi duni na kuharibu demokrasia.
In this broad-based arrangement, President William Ruto is going to be the presidential candidate, and then UDA candidates who are going to compete ODM candidates, even in ODM strongholds, are going to have an upper hand.
Kwa wengine, vyama vya UDA na ODM vitakuwa na wakati mgumu kudumisha umoja, kwani hakuna makubaliano rasmi yanayothibitisha mpango wa serikali pana, huku mazungumzo ya makubaliano ya kabla ya uchaguzi yakiendelea.
They will certainly hold sway in Luo Nyanza, a much, much reduced and pale shadow of ODM as it was known.
Lakini je, ni kwa nini kundi la Oburu katika chama cha ODM linasukuma makubaliano hayo?
They are very cagey. They want to go the traditional way. The people that Baba believed in, whether the ground believes in them or not, now want to hang on the president's coattail because they see the clout that Baba has is pretty much gone. Now they are trying to clutch on the president, and there are many of them.
The only interest, that personal survival. And the people around Oburu Oginga recognize his weaknesses, but they don't mind. The weaknesses will be downplayed, provided that the vessel, the small reduced vessel they are traveling in, survives the waves.
Na tutapiga kura pamoja. Hata wale tulishindana na wao 2022, hii 2027, kwa mapenzi ya Mungu tutapiga kura pamoja.
Tofauti miongoni mwa walio kwenye serikali pana zimeonekana katika kaunti ya Homa Bay, ambapo viongozi wa eneo hilo wanasemekana kusisitiza kuondolewa kwa afisa mkuu serikalini ambaye amekuwa akifanya miradi ya maendeleo ya serikali katika eneo hilo. Winfrey Owino, KTN.
Naam, tuelekee katika eneo la Pwani. Viongozi wanaunga mkono serikali.